Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Zoezi hilo la uchukuaji wa fomu la kugombea urais ambapo linaendelea hapa katika viwanja hivi, ofisi hizi kuu za CCM maeneo haya ya Kisiwa Nduhi, ambapo leo tumeona wagombea mbalimbali wakichukua fomu. Mojawapo Makame Mbarawa tayari ameshawasili katika ofisi hizi za CCM kuweza kuchukua fomu ya kugombania urais hapa Zanzibar, ambapo waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa amechukua fomu ya kuwania urais Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mbarawa amekuwa Makame Mbarawa tayari ameshawasili katika ofisi hizi za CCM kuweza kuchukua fomu ya kugombania urais hapa Zanzibar, ambapo waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa amechukua fomu ya kuwania urais Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mbarawa amekuwa mwanachama wa 10 wa Chama cha Mapinduzi CCM aliyejitosa kuchukua fomu kuwania urais wa Zanzibar kupitia chama hicho. Profesa Mbarawa amekabidhiwa fomu hizo leo Ijumaa 19 Juni 2020 na Cassian Galos, katibu wa kamati maalum ya NEC idara ya Organization Zanzibar, katika ofisi za CCM Kisiwandui, Unguja visiwani Zanzibar. Baada ya kukabidhiwa fomu hiyo, Profesa Makame Mbarawa amewaomba Wazanzibari na Watanzania kumwombea kwa Mungu ili akamilishe taratibu zinazofuata salama, ikiwemo utafutaji wa dhamini 250 katika mikoa mitatu ya Zanzibar. Tukamsikilize Makame Mbarawa anazungumziaje kuhusiana na baada ya kuchukua fomu hizo, lakini pia na swala zima la udhamini.
Asante sana, asante sana, kushukuru sana. Salamu alaikum na habari za asubuhi. Wa alaikum salam. Asante. Asalamu alaikum na habari za asubuhi, ndugu waandishi wa habari. Awali ya yote, kwanza ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema katika tukio hili muhimu na la historia katika maisha yangu ya kuja kuchukua fomu. Ndugu zangu, ndugu waandishi wa habari, ninaelewa kwamba wengine mmetoka maeneo mbalimbali, mmeamka alfajiri kuja kushirikiana na mimi katika jambo hili muhimu na la historia kama nilivyosema. Ndugu zangu, ndugu waandishi wa habari, kwanza sina la kukualipa. Nimekuja hapa kwa mapenzi makubwa mlionayo juu yangu, juu ya mimi. Kwa vile nawashukuru sana na naomba tu Mwenyezi Mungu yeye ndio atawalipa kila la heri katika maisha yenu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, leo ni siku muhimu sana, na nyote sana mnategemea ndani ya moyo wenu kwamba profesa ataongea machache. Hata ndani ya moyo wangu mimi natamani nifanye hivyo, ni muhimu sana, lakini ninaomba leo tusiongee mengi kwa sababu tunakwenda kazini. Tuombe Mwenyezi Mungu atukufikishe. Ndugu waandishi wa habari, ninaloomba kwanza kabisa, mumuombe Mwenyezi Mungu atusimamie, mumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Ninachukua nafasi hii kuongea na Watanzania wote kwamba tumeanza hii shughuli, dua zao ni muhimu, tuombe kwa Mwenyezi Mungu atusimamie na tuende vizuri. Na la mwisho kabisa ambalo ninawaomba sana, tuendelee kuomba ili Mwenyezi Mungu atufungulie milango kwa lile tunalolitaka. Mwisho kabisa, ninajua leo ni Ijumaa. Ndugu zangu, ninawatakia Ijumaa mubarak, Na Mwenyezi Mungu awabariki sana katika shughuli zenu. Amin.
Naam, shukran sana mtazamaji wa Zenj TV Online kwa kuchagua Zenj TV Online na kuwa mwanafamilia bora wa Zenj TV Online. Ili kuwa wa kwanza kupata stori zetu, subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata stori zetu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.